Mwenyekiti wa kijiji cha Kisaki Stesheni, kata ya Kisaki, wilaya ya Morogoro Vijijini, Ismail Nganji amenusurika kifo kufuatia kipigo kutoka kwa wanakijiji kwa tuhuma za kutumia vibaya madaraka pamoja na ubadhirifu wa mali za umma. Akiongea katika mkutano wa kijiji uliokuwa na lengo la kufikia makubaliano ya kuwaondoa wafugaji waliovamia maeneo hayo kinyume na utaratibu, wananchi hao waliomba kuondolewa kwa mwenyekiti huyo wakimtuhumu kula njama na wafugaji kwa kuchukua fedha na kuahidi kukaa kwenye maeneo hayo na hatimaye kuwapokonya mashamba.
Ngeamua kwamba jamani, sisi huku ni mashambani, ningeenda kutamka moja kwa moja kwamba bwana, tunawaiteni wafugaji, njoni hapa na mkazungumza jambo la kwamba sisi hatuwahitaji kukaa huku, nendeni sehemu ile. Hakuna mfugaji ambaye angepinga. Lakini anakuja mwenyekiti anachukua hela kwa huyu, anamwambia wewe kaa tu, huyu atatoka. Anaenda kwa mwingine anachukua hela, anamwambia wewe kaa, huyu atatoka. Na huyu hapa bado tuna kesi naye mahakamani kwenye ofisi ya TAKUKURU. Mimi huyu unifahamu ndugu yangu. Kwa hiyo ina maana mimi sitaki kuongeza mambo ambaye hayana maana kabisa, ambayo kwamba tungeamua kwamba kijiji cha Kisaki kiandamane kwamba tunaenda kutoa wafugaji kule, tutavuja damu kwa ajili ya uongozi wa kijiji ambaye hauna utekelezaji na maamuzi maalum.
Ushahidi tosha mtendaji unao. Hakuna sababu ya msingi kubaki na mwenyekiti akiwa mwenyekiti mbovu. Tayari ishajionyesha, mfugaji amekuja ametoa malalamiko mbele yako. Tayari inaonekana mwenyekiti amepokea rushwa na akiwa anafukuzwa. Hakuna sababu za msingi mwenyekiti kumweka hapa mezani wakati wananchi hawamtaki. Mimi na kwa niaba ya wananchi.
Baada ya mvutano wa muda mrefu, mwenyekiti wa kijiji hicho aliamua kufunga kikao.